Majina naitwa Samweli Mandoo, ni msanii wa ngoma za asili, natokea Buigiri, wilaya ya Chamwino, mkoani Dodoma. Nimekuja kushiriki tamasha la 41 hapa Bagamoyo. Lengo la tamasha hili ni kujifunza, pia kutambuana na watu, kupata marafiki mbalimbali. Kwenye safari yoyote, changamoto lazima iwepo. Changamoto ya kwanza, kwa mfano usafiri. Usafiri tunajitegemea mpaka tumefika hapa. Malazi tunajitegemea, chakula tunajitegemea. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ni kubwa sana, ambayo inaweza kunikatisha hata tamaa ya ushiriki. Lakini kwa kuwa napenda sanaa, tunapambana hivyo hivyo tu. Kwa hiyo tamasha hili ni kubwa, tunafurahi, tumejifunza mengi kwa ujumla. Asante. Vijana tuko nao toka siku nyingi, tukiwa bado wadogo mpaka wamefikia umri mwingine darasa la saba, wengine sekondari. Kwa hiyo tunawarithisha kidogo kidogo. Kidogo kidogo tunawarithisha kila siku wanajifunza. Kwa hiyo wameshakuwa wazoefu nao, kwa sababu sio mara ya kwanza kushiriki tamasha kama hili. Wameenda Manyara, wameshiriki Chamwino, wameshiriki. Kifupi wana uzoefu kidogo wanapata. Lengo na dhumuni na wenyewe walisi utamaduni ambao nitawaachia. Ugumu upo. Elimu, hakuna elimu ambayo ni rahisi. Elimu yote tu ni ngumu. Unapoanza kufundisha mtu kuanza A mpaka je kukamilika sentensi A, E, I, O, U ni muda kidogo. Kwa na vivyo kwenye sanaa hivyo hivyo unapofundisha mtu, lakini kutokana na umoyo wa kujituma na uvumilivu hatimaye ameweza kufaulu. Unapokuwa na nia na kitu lazima uwe na busara ya kuongoza watu. Kwa unahitaji busara, hekima, kuheshimiana, kuwa muwazi, kuambia malengo, kuwatia moyo, ndipo kutengeneza kitu cha pamoja. Kutumia akili hiyo tu mnaweza kwenda sawa kabisa. Safari yote haina ambayo ina vikwazo. Kila safari ina vikwazo. Kwa sababu una nia ya kufanya kitu, lazima upambanie ufike kule unakotaka. Sasa kwa sababu nataka kusonga mbele, kwa nini nikate tamaa? Hizo changamoto nakabiliana nazo, hatimaye navuka mipaka na kwenda mbele.
Jina yangu naitwa Sala Daudi Masaka, nimetokea Buigiri, kijiji cha Buigiri, wilaya ya Chamwino, mkoani Dodoma. Mimi ni msanii wa Mandoo Band au Mando Arts and Culture Group ambayo linapatikana Buigiri, wilaya ya Chamwino, mkoani Dodoma. Nimeshiriki tamasha hili la 41. Nimejifunza vitu vingi, pamoja na kuna matamasha mengine ambayo tulishawahi kupita huko nyuma, lakini hili limekuwa la tofauti kidogo. Tamasha letu la Bagamoyo ni tamasha zuri ambalo tunalipenda, ndio maana tunalikimbilia sana, kwa sababu kwanza tunapata connection ya watu tofauti tofauti, watu wanaliamini. Unapata watu kutoka wapi Ulaya, unakutana nao, unakutana na marafiki wengi, makundi mengine, unajifunza. Kuna ngoma zingine ulikuwa hujui, unazijua. Mimi ninacheza sana sana, ni muhalisia ngoma ya Kigogo. Ngoma zote za Kigogo ninazicheza, lakini pia nimepitia katika chuo hiki cha sanaa Bagamoyo ambacho nilijifunza pia ngoma ya makabila mbalimbali. Kutoka hapa nikaenda kujoin na Mandoo. Baada ya kujoin na Mandoo tukaendeleza kundi letu mpaka hapa lilikofikia. Tulijaribu kuwafundisha fundisha vijana kama hivi mnavyowaona wengi, wengine wanatuelewa, wengine hawatuelewi. Kwa sababu sasa hivi vijana wengi wameshaacha uasili, wanakimbilia kwenye usasa zaidi. Lakini wapo wengine ambao wanapenda sana uasili, ndio hawa mnaowaona tuko nao. Kwa hiyo basi hapa ni pazuri kama nilivyosema, lakini pia kuna changamoto. Changamoto ambazo tunakutana nazo kwa kweli. Kwanza kwa tamasha hili, changamoto ambayo nimeiona kubwa imekuwa surprised kwangu. Asili yetu tunaipoteza. Usasa umekuwa mwingi. Kwa hiyo asili ile ambayo watu wanaikimbilia na wageni wanapenda kuja kuiona Afrika yetu, Tanzania yetu, tuna ngoma mbalimbali, tuna makabila chungu mzima. Kwa mimi hapa naona kama tunapoteza, yani ukianza kwenye Kuangalia tamasha karibu zima, ngoma nyingi, yani ukimuita Mmakonde aje aone ngoma yake bado atatoa kasoro. Hapa kuna kasoro hii, kuna kasoro hii, kuna kasoro hii. Kwa hiyo nilitamani basi kama wizara au chuo kingeweza angalau basi watafute makundi uhalisia wa watu, uhalisia wa makabila. Mimi napenda sana makabila ya watu. Ukiona uhalisia, ukaona Mgogo kacheza ngoma kweli ya Kigogo, unamfurahisha Mgogo. Hata wazungu wanapenda uhalisia wetu, lakini sisi uhalisia wetu tunaupoteza. Tumeshaanza kuchanganya na ugeni mwingi. Japo kuna ubunifu tunaongeza, lakini ubunifu unazidi. Kwa hiyo nilikuwa napendekeza hivyo. Ni changamoto ambayo nimeiona kwangu, imekuwa changamoto kidogo, kwa sababu napenda nikijaga huku ninaangalia, naona Kimakonde watu wanacheza nini, lakini sasa hivi naona kama kanashuka shuka kidogo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri kitu kama hicho. Kwa maoni yangu nilikuwa napenda kwanza wangetusaidia hasa kwenye masuala ya usafiri nini, kwa ajili ya kumuondoa msanii stress zaidi. Akija anaanza kuwaza sijui nalala wapi, nafanya nini. Msanii wangetusaidia kwenye usafiri, wangetusaidia kwenye maradhi, ama hata maradhi tukalala hivyo, wakatutafutia sehemu ambazo tukalala angalau, kwa sababu changamoto hizo tunakutana nazo sana. Kwa hiyo kwa maoni yangu naomba wangeboresha vitu kama hivyo, wasapoti kwenye usafiri, japo kama mwaka huu wametusapoti kidogo kutupa kaposho haka angalau, lakini basi wangetusapoti na vitu vingine. Sanaa ni kazi kama kazi nyingine, ndio maana tunaikimbilia. Kwa hiyo tulitamani watuboreshe kidogo, watuthamini kidogo wasanii.
Yes, kwa majina naitwa Pascal Jacob Principality, ni msanii wa Kidagaa Film Production. Yes. Faida niliyoipata kwenye tamasha hili, kwanza kabisa mimi ni ndo mara yangu ya kwanza kushiriki haya matamasha, na nilipofika hapa Bagamoyo kwa kweli nilikuwa najisikia proud na kujiona kwamba nina thamani kumbe kwenye mchango mkubwa wa tasnia ya filamu hapa Tanzania. Hiyo ni faida mojawapo, lakini faida nyingine nimeweza kukutana na wasanii wengi sana ambao nilikuwa nikiona kwenye TV tu, lakini leo nimekuja hapa napishana na msanii ambaye ni mkubwa, napishana naye kama kawaida tu, yani mnasalimiana, mnakaa chini, mnaongea, anakushauri. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ni faida kwangu ambacho nimekipata tangia nimefika hapa. Yes. Lakini pia faida nyingine, nilipopanda kujua kwa mara kwanza nimepanda jukwaani na kuperform, kweli kwangu naona ni bonge la faida kubwa sana kwangu. Yes. Kwanza kabisa mimi ni msanii kweli wa kuigiza. Kuna upande wa ngoma nilikuwa siwezi chochote kile. Mara kwanza wakati tunaanza kwenye kufanya mazoezi haya ya benchi ya ngoma, ilikuwa napata changamoto kubwa sana, kwa sababu ni vitu ambavyo sijavizoea, ni vitu ambavyo sija kuvifanya. Lakini nilikuwa naendelea kujifunza. Sometimes unapokuwa mazoezini, unapiga hivi na nini, mwalimu wako anakuja, bwana fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nikajikuta mwisho wa siku ninapokuwa naelekezwa pia nakuwa najijenga, najijenga, najijenga mpaka hapa nilipofikia.
Kwa majina naitwa Yohana Samson Chisoso, ni mkazi wa Dodoma, wilaya ya Chamwino, kijiji cha Bugili, na ni msanii au ni mwenyekiti wa kikundi cha Mando Art and Culture Group. Utofauti upo, utofauti upo mkubwa, tunaona vikundi vinakuwa, yaani ule mabadiliko ya vikundi yanaonekana. Inaonekana kweli mtu akija huku anakuja kujifunza kitu, akirudi mwakani akija anakuja kivingine, anakuja tofauti.
Sasa hivi yani inaonekana watu kweli wanabadilishana uzoefu na wanajifunza vitu kutoka maeneo mengine. Mfano sisi tulikuwa tunacheza ngoma moja tu ya Kigogo, lakini kwa sasa hivi tunacheza ngoma za makabila mbalimbali kama makabila kama 6 ya Tanzania, yote tunaweza kuzicheza kwa sasa hivi. Lakini tumejifunza hapa hapa kwenye matamasha haya la nani la Bagamoyo hapa tumejifunza hapa. Vijana sasa hivi kwa sababu wanasema kwanza sanaa wanasema tuwalisishe. Ndio maana unaona mpaka tuna watoto wadogo, tuna vijana na watu wazima. Kwa sasa hivi tunawalisisha kuanzia watoto na vijana pia nao wamepata mwamko, wamejua sanaa ni nini. Na sanaa vile vile wameona kuwa sanaa sasa hivi sanaa ni kazi kama kazi zingine, ndio maana wameamua kuingia kwenye sanaa. Zamani kulikuwa na yani watu akimwona mtu anafanya sanaa wanajua huu ni uhuni tu. Lakini baada ya kupata elimu na kujua sanaa ni nini, ni kazi kama kazi zingine, basi wameamua kurudi kwenye sanaa.